Tanzania, serikali ya gonga nyundo ya mwisho mifuko ya plastiki. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa msimamo mkali wa serikali kuhusu katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki litakaloanza kutumika Juni mosi mwaka huu, akisema hakuna muda utakaoongezwa. Wabunge watofautiana kauli ya DPP. Siku moja baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP Biswalo Mganga kusema kuna baadhi ya wabunge wanapenyezwa rushwa na watu wanaokabiliwa na mashtaka au tuhumu mbalimbali za makosa ya jinai ili wamshinikize katika utendaji wake, baadhi ya wabunge jana wamefunguka. Wafanyabiashara walia hali ngumu kuelekea Idi. Siku takriban 8 zimesalia kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maandalizi ya sikukuu ya Idi yameanza huku wafanyabiashara wakilalamika hali ngumu ya biashara. Dereva teksi kotini akidaiwa kuhusika kutekwa kwa Mo Dewji. Dereva teksi Musa Twalib mwaka wa 46 amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Jumanne Mei tarehe 28 mwaka 2019 akikabiliwa na mashtaka matatu likiwemo la kumteka mfanyabiashara Mohamed Dewji Mo. Kenya. Bajeti. Kenya kukopesha Benki Kuu ya Dunia shilingi bilioni 75. Kenya iko katika mazungumzo na Benki ya Dunia kwa ajili ya mkopo wa shilingi bilioni 75 ili kusaidia katika bajeti ya nchi hiyo. Rwanda. Maseneta wanataka serikali kuwajuza wahitimu katika uwanja wa ujasiriamali. Kuna haja ya kubuni njia mpya ili kusaidia wahitimu wapya, ambapo wengi wao watapata fursa ya kuajiri watu, maseneta walisema jana. Kozi za haki za binadamu huanza katika chuo cha Rwanda Peace Academy. Kundi la makamishna 27 na wafanyikazi wa Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu NCHR Jumatatu ilianza kozi juu ya uchunguzi, ufuatiliaji wa haki za binadamu na kuripoti katika chuo cha Rwanda Amani Academy katika mkoa wa Musanze. Malawi. Uchaguzi Malawi yakamilika. Rais wa Malawi Peter Mutharika amepata ushindi mwembamba unaomwezesha kusalia madarakani kwa awamu ya pili. Ulimwengu. Uturuki. Mke wa Rais Amina Erdogan walifuturu na mabalozi wa nchi za Afrika katika mji wa Ankara. Alisisitiza utayari wa Uturuki kuendeleza mahusiano ya kuimarisha kati ya nchi za Afrika. Abiria afariki kwenye ndege kwa kumeza dawa za kulevya. Mwanamume mmoja raia wa Japan amepoteza maisha ndani ya ndege akitokea Mexico City baada ya kumeza kete 246 za cocaine. Michezo. Azam Lipuli zatoleana macho FA Cup. Matokeo ya mchezo uliozikutanisha timu za Azam FC na Lipuli katika Ligi Kuu Tanzania yanatoa taswira namna mechi hiyo itakavyokuwa ngumu baada ya kutoka sare mara mbili. Mwenyekiti wa Gor Mahia kuondoka. Mwenyekiti wa Gor Mahia Ambrose Rachier alisema hatapigania uchaguzi tena wakati klabu hiyo itafanya uchaguzi wake mwezi wa Disemba.
Neymar apoteza ukapteni wa timu ya Brazil kwa Alves. Neymar alipoteza unahodha wa timu ya taifa ya Brazil wakielekea katika mashindano ya Copa America kwa mwenzake Dani Alves. Jose Mourinho kupambana na Arsene Wenger. Jose Mourinho na Arsene Wenger kupambana kichwa kwa kichwa katika fainali ya ligi ya mabingwa.